Bwana Yesu Kristo asifiwe sana mpendwa. Habari za wakati huu, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu amesema nami kwa ujumbe mfupi tu. Nataka nikashare na baadhi ya watu, watu wote, so baadhi, watu wote nataka tukashare ujumbe huu ambao Yesu amesema nami. Na neno letu linasema au somo letu linasema jihadhari mahali ulipo, unaweza ukawa unateswa kwa sababu umekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Jihadhari, sio kila mahali unaweza ukakaa. Kuna mahali unaweza ukawa umekaa unateswa kwa sababu umekaa kwenye kiti cha shetani, kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nini maana ya kiti cha enzi cha shetani? Kiti ni makao. Kiti cha enzi ni makao ya enzi, lakini na dipendi makao ya enzi, enzi ya nani? Kuna kiti cha enzi cha Mungu Baba mbinguni, Yesu Kristo Mungu mtukufu, lakini shetani pia ana kiti chake cha enzi. Na hilo sio mimi, ni maandiko yanasema shetani pia ana kiti chake cha enzi. Mungu mbinguni ana kiti chake cha enzi. Ndio maana tunapofanya mambo nasema, e Mungu, ninaungama dhambi zangu zote, ninapiga magoti na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Hata shetani ana kiti cha enzi vile vile, isipokuwa kiti cha Baba mbinguni, kiti cha enzi cha Mungu mtukufu, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo. Ukipiga magoti na kuomba rehema pale, usamehewa pale, upokea neema pale, upokea baraka pale. Lakini kiti cha enzi cha shetani ndani ya maisha ya mwanadamu ni mateso na majuto. Kiti cha enzi. So ndo maana nimesema jihadhari. Sio kila mara unaweza kukaa. Kuna mara unaweza ukakaa ukateseka maisha yako yote mpaka unaingia kaburini kwa sababu umekaa mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 inasema hivi. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Ufunuo 2:13 inasema, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 inasema hivi: napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Huyu hao ni watumishi wa Mungu. Yesu anasema napajua ukaapo ndipo penye mahali pa kiti cha shetani. Napajua ukaapo ni mahali pa kiti cha shetani. Ni mahali pa kiti cha shetani. My dear, kuna watu wanateseka leo, kuna watu wanapitia dhuruba leo kwa sababu wapo kwenye viti vya shetani. Na shetani amewekeza hivi viti sehemu tofauti tofauti. Amewekeza hiki kiti cha enzi chake sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu shetani ili aweze kukamata familia lazima aingize kwanza kiti chake kwanza, utawala wake kwanza, kwa sababu kiti ndio kinachompa shetani nguvu ya kutawala mahali. Yaani kiti cha ufalme wa shetani, ndio maana kiti chake kimebeba ufalme wake, kiti chake kimebeba nguvu zake, kiti cha shetani kimebeba mamlaka yake yote. Kiti. Sasa ukienda ukajiingiza kwa mtu ambaye tayari shetani alishaweka kiti chake cha ufalme mahali hapo, hai, kila siku ni kulia, kila siku ni msiba, kwa sababu wewe unapambana na shetani. Wewe unafikiri unapambana na huyo mtu, kumbe unapambana na shetani, kwa sababu unapambana na yule mtu aondoe hata ile tabia mbaya alionayo. Unapambana na yule mtu ili roho za kichawi ziweze kumtoka. Unapambana na yule mtu ili aweze kuondolewa mizimu. Unapambana na yule mtu ili aweze kuondolewa tabia chafu, tabia za usaliti, tabia za urozi, tabia za unafiki, tabia za uuaji. Lakini kumbuka, haupambani na yeye, unapambana na aliyewekeza kile kiti. Tayari yeye alishafanywa kuwa ni makao ya shetani. Shetani amekalisha kiti chake cha enzi ndani ya huyo mtu, na shetani haweki, yani naposema kiti cha shetani ndani ya mwanadamu, shetani haendi kuweka kiti kwenye ardhi, my dear. Shetani anaweka kiti ndani ya mwanadamu. Kama Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yani sisi ni hekalu, sisi ni madhabahu, sisi ni kikario cha Roho Mtakatifu. Ndivyo vivyo shetani na yeye akitaka kuweka makao yake ndani yako, akitaka kuwekeza ufalme wake ndani yako, anakuwekeza wewe, sio kwenye nyumba hiyo.
uliopo, uliooa au ulioolewa au ulipoenda kuolea au ulipoenda kuolewa. Hapana, shetani huweka makao ndani ya mwanadamu. Kiti chake cha enzi anakiweka ndani ya mwanadamu. Inadependa amekiwekeza kwa mume wako au amekiwekeza kwa mke wako, amewekeza kwa watoto, lakini kiti cha enzi cha shetani hukaa ndani ya mwanadamu. Mfalme wa shetani hukaa ndani ya mwanadamu na humtumia mwanadamu kuharibu maisha ya wanadamu wengine. So Yesu anasema napajua mahali ukaapo ni mahali penye kiti cha shetani. Walipouawa na mashahidi wangu, Antipa aliyeuawa, shahidi wangu mwaminifu, mbele ya kiti cha shetani. Watu wanateswa na hiki kiti. Watu wako kwenye mateso makubwa sana na hiki kiti cha shetani, kwa sababu hata ukiangalia ndoa nyingi watu wanapigika, wanapigika kiuchumi, wanapigika kiafya, baraka hakuna. Kwa nini? Shetani ameshamteua mmojawapo kati ya mme na mke. Shetani akishateua mke au akateua mme akawekeza kiti chake cha enzi hapo, hiyo ndoa imeisha. Hiyo ndoa imeisha, baraka hakuna, amani hakuna, mafanikio hakuna, kwa sababu tayari ni kiti cha enzi cha shetani. Hakutakuwa na baraka, hakutakuwa na amani, kwa sababu kinachotawala ni kiti cha shetani. Shetani haleti amani hata siku moja. Sasa tunaweza tukajiuliza, hata mimi nilimuuliza Mungu, aliwezaje shetani kuwekeza makao yake ndani ya mwanadamu? Shetani alipata wapi uwezo wa kuweka kiti chake cha enzi ndani ya mwanadamu? Unaenda kuikuta Mwanzo 3:9. Hebu twende tukasome wote hapo. Mwanzo 3:9. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona jinsi shetani alivyopata mlango wa kuwekeza kiti chake cha enzi ndani ya mwanadamu. Na unajua shetani alipofukuzwa na Mungu mbinguni hakuwa na makao tena. Na hata alipofukuzwa kule Mungu hakumwachia makao tena. Yaani shetani alipomwasi Mungu mbinguni hakumwachia tena makao. Mungu alipomtupa shetani duniani, mbinguni Mungu alifuta makao yake yote. Aliondoa kiti chake kule mbinguni, akamfukuza, akaondoa na mahali pake. Hakumwachia mahali pake tena mbinguni, akamtupa duniani. Na hata duniani alipotupa duniani, Mungu hakumpa nafasi. Hakumpa mahali pa kuweka kiti chake tena cha enzi cha kutawala. Mbinguni alifukuzwa, akafutiwa na mahali pake. Na duniani alipokuja, alipotupiwa, hakupewa mahali tena pa kuwekeza kiti chake cha enzi. Isipokuwa mwanadamu alipoumbwa siku ya 6 alipewa nafasi. Katika bustani ya Edeni mwanadamu alipewa nafasi. Alipewa kiti. Pale mahali ambapo Mungu alikuwa anashuka anasema naye, hapo ndipo palipokuwa kiti cha mwanadamu cha utukufu wa Mungu. Mungu alikuwa akishuka anakutana na mwanadamu mahali pale, anamuita Adamu, Adamu anasema mimi hapa. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:9. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia uko wapi Adamu? Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia uko wapi Adamu? Mbona Adamu anaitwa tena naulizwa uko wapi? Na siku zote tunaona Adamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alikuwa akimuita Adamu anasema mimi hapa. Mungu anashuka anazungumza nao, anaambia Adamu usile tunda hili, Adamu wape wanyama majina, Adamu fanya hivi, Adamu fanya hivi, Adamu fanya hivi. Oh, Adamu si vyema wewe peke yake, nitamfanyia msaidizi, anamletea mwanamke. Adamu anasema huyu amekuwa mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Sasa ataitwa mwanamke kwa maana ndiye mama wa watu wote duniani. Lakini leo Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Na hapa ni baada tu ya shetani kufanya kikao na mwanamke, ya joka kufanya kikao na mwanamke, akamshawishi mwanamke, mwanamke akamshawishi mume wake, akamlisha tunda. Baada tu ya kumlisha tunda, tunaona Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Ndani ya lile tunda, maidi alikuwa tunda. Pale Adamu alikuwa anatolewa kwenye nafasi. Pale shetani alimlisha Adamu tunda makusudi, kwa sababu alijua anamuondoa Adamu kwenye nafasi yake, anamtoa Adamu kwenye kiti chake, anamtoa Adamu kwenye utawala wake ili atawale yeye, kwa sababu aliona mbinguni amefukuzwa, hajaachiwa mahali pa kusema ataweka kiti chake cha enzi. Duniani Adamu ameumbwa, amepewa kiti cha enzi, yeye hana mahali pa kusema atawekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni shawishi makusudi ndani ya Adamu. Alijua kabisa Adamu kila tunda anapoteza kiti chake cha enzi, anapoteza ile nguvu, anapoteza ule utawala, nguvu ya utawala inaondolewa, anaenda kutawala yeye. Na tunaona Adamu alipokula tunda tu, Mungu aliposhuka alimuuliza Adamu, uko wapi? Adamu uko wapi? Hatuoni Mungu akimwambia Adamu, mbona umeniasi? Kwa nini umekula?
Lakini neno la kwanza kabisa anamwambia Adamu, Adamu, uko wapi? Tafsiri yake, mahala alipokuwa amemweka Adamu, Mungu hakumuona hapo. Mahala alipokuwa amemwekeza Mungu Adamu, Mungu hakumkuta hapo. Kwenye kile kiti, kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemweka Adamu mahali pale, hakuonekana Adamu, alionekana mtu mwingine ambaye ni joka. Ndio maana Mungu anauliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu nilipokuweka Adamu sijakukuta, nilipokuweka Adamu sijakuona, uko wapi? Mbona naona mtu mwingine? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Neno uko wapi limetafsiri vitu vingi. Mbona mahali nilipokuweka kwenye kiti chako cha utukufu wako, cha mamlaka yako, mbona sikuoni? Uko wapi Adamu? Mbona naona mtu mwingine amekaa hapo? Mbona naona kiumbe kingine kimekaa hapo? Na wewe nakuuliza mpendwa, uko wapi? Mungu anakutafuta. Wengine mliitwa kwa muwe watumishi, wengine mliitwa muwe wahubiri, wengine mliitwa muwe waombaji, wengine mliitwa muwe waimbaji, wengine mliitwa muwe wakarimu, kukarimu watu, kubeba huduma za watu, kubeba huduma za watu, kuwafadhili yatima, kuwafadhili wajane. Leo mmetoka. Mungu anakuuliza uko wapi? Mungu anakuita uko wapi? Anaona nafasi aliyokuitia haujaitii bado, haujaitekeleza bado, upo kwingine na mtu mwingine amekalia hiyo nafasi, na Mungu anakuita uko wapi saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 8 hivi. Kuanzia mstari wa 8 utaona shetani alipotolewa mbinguni. Shetani alipotolewa mbinguni hakuachiwa nafasi mbinguni yoyote. Wala alipokuja duniani hakupewa nafasi yoyote, isipokuwa alimlaghai mtumishi wa Mungu Adamu. Shetani alimlaghai kwa kupitia mwanamke wake wa Adamu. Shetani alimuingia mwanamke akafanya naye kikao, wakapeana matunda wakala, akaenda kwa mwanamke, kwa mwanaume naye akala, akatolewa kwenye nafasi, yakakaa yeye nafasi hiyo. Na ndio maana Mungu aliposhuka anauliza Adamu, uko wapi? Nafasi iko wazi, nafasi iko wazi, nafasi ya kuwa baba wa dunia. Naona amekalia shetani. Ina maana shetani anaenda kuongoza dunia. Badala Adamu aongoze dunia kupitia Mungu, anaenda kuongoza joka. Na ndio hiki kizazi kilichozaliwa leo, Yesu anakiita enyi ole wa kizazi cha nyoka. Kwa nini tunaitwa kizazi cha nyoka? Kwa nini Yesu asiseme ole wa kizazi cha Mungu kikaidi? Anasema ole wa kizazi cha nyoka, kwa sababu tangu Adamu alipomtii shetani akala lile tunda, Adamu alitolewa kwenye ule ufalme, alitolewa kwenye ule utawala wa kuongoza dunia, wa kuwa baba wa taifa nzima, wa kuwa baba wa dunia nzima. Adamu alitolewa, badala yake akatawala joka. Tukazaliwa chini ya utawala wa joka. Kile ufalme na kile kiti, ule utawala akakabidhiwa joka, akapewa joka. Joka ndio likatawala mahali pale. Tunazaliwa chini ya utawala wa joka, na ndio maana Yesu alishuka ili kututoa kwenye huo utawala wa majoka. Lakini wewe nakwambia mpendwa, bado umeshikiliwa. Kiti cha enzi cha ufalme kwako hakijapinduliwa bado. Japokuwa Yesu alishuka msalabani, lakini kwako ni kama alitwanga maji tu kwenye kino. Yesu unamjua vizuri, neema yake unaijua vizuri, uwema wake unaijua, baraka zake unazijua, lakini bado unatenda dhambi, bado unaasi, bado unataka kuwa na moyo kama Adamu wa kupoteza kiti. Mungu anauliza uko wapi? Kwenye huduma ya uimbaji uko wapi? Kwenye huduma ya maombi uko wapi? Mbona nafasi aliyokuweka haumetoka? Kwenye huduma ya mwana maombi uko wapi? Mbona uombi tena? Mbona uombi tena? Kwenye huduma ya kukarimu uko wapi? Mbona ukarimu tena? Kwenye huduma ya kufadhili uko wapi? Mbona ufadhili tena? Yesu anauliza uko wapi? Kwa nini anauliza uko wapi? Kwa sababu anaona pale kwenye nafasi yako limekaa joka, anaona pale kwenye nafasi yako limetawala pepo, anaona pale kwenye nafasi yako umetawala mzimu. Mwambie Mungu, ninarejea kwenye nafasi yangu, siko tayari kupoteza nafasi kama baba yangu Ibrahim, kama baba yangu Adamu alivyopoteza nafasi likakaa pepo baada ya kukaa yeye. Mimi siko tayari kupoteza hiyo nafasi. Yesu, nakalia nafasi yangu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie sana utambue wito wako, umeitiwa nini. Ukitambua wito utamheshimu Mungu. Kuna watu wamepewa karama lakini wanazichezea hizo karama, na kuna watu wamemweka Mungu kama mjomba wao, kwa sababu hawajui hata karama za wito na neema ya Mungu iliyopo ndani yao hawajui. Hawajui kabisa, hawajui kabisa nafasi zao, vyeo vyao, neema yao, utawala wao, kiti chao wamekiuza wao wenyewe.
kwa kumwasi Mungu. Wamempa shetani wao wenyewe kwa sababu ya tamaa za dunia ambazo zinapita tu. Wameuza kiti chao cha enzi kwa sababu ya sketi za wanawake barabarani. Wameuza viti vyao vya enzi, wameuza utawala, wameuza mamlaka ya Mungu ndani yao kwa sababu ya tamaa ya fedha za wanaume za uovu. Wameuza mamlaka za Mungu ndani yao kwa sababu ya wanawake wa nje. Wameuza mamlaka za Mungu ndani yao na kuua vipawa ndani yao kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya matusi na uuaji, kwa sababu ya uharibifu na magomvi, kwa sababu ya uzinzi, vitu ambavyo vinapita, vinapita. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Neno la Mungu halitapita kamwe. Wanawake watapita tu, wanawake watapita tu, wanaume wenye hela watapita tu, lakini Mungu atabaki kuitwa yeye yule jana, leo na hata milele. Usiuze uzaliwa wako wa kwanza kama Esau alivyoweza kuuza kwa sababu ya chakula cha dengu. Usiuze karama yako ndani yako kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mwanaume, kwa sababu ya tamaa ya vitu. Vitu vinavyoitwa something havitakusaidia kitu. Yupo Yesu awezaye kukusaidia na kukupatia vitu vyote, kukupa haja ya moyo wako wote. Kuna watu leo, hata juzi nilikuwa naongea na watu fulani mtandaoni, nikawaambia kuna watu wana tamaa, haswa nyewe wanaume watumishi wa Mungu. Kuna watu wana tamaa isivyo kawaida. Nitasema episode inayofuata.